Hello guys, habari za wakati huu. Kwa majina naitwa Mr. Ayubu. Okay, mwalimu wako hapa wa technical analysis. So kipindi cha leo tulikuwa ni kipindi ambacho tunatakiwa tuendelee na somo letu la module number 4 ambao ni the market structure. Lakini kwenye market structure kuna vitu ambavyo nimerealize ambavyo ni vya msingi kabla sijaanza kufundisha market structure. Hivyo vitu inabidi vyenyewe vitangulie kwanza. Then after that tutajifunza mambo ya the market structure. Lakini tutorial iliyopita nilifundisha Japanese candlestick patterns. Tuligusia baadhi ya shape mbalimbali ambazo zikitokea sokoni zinakuwa zinaongea lugha fulani ambayo hiyo lugha ni ya msingi sana si kuifahamu, maana hiyo ndio inatupa sisi fursa za kuingia sokoni au kutoka sokoni, na pia inatupa taarifa ya kwamba either wanunuaji au wauzaji kwa muda huo wanalitawala soko. Sasa leo kabla sijaendelea na somo la market structure ambayo ndio module number 4 ambayo tulikuwa tunatakiwa leo tuanze nayo, nataka nikufundishe vitu vya msingi viwili, vitu vya msingi viwili ambavyo ni vya msingi sana kuvifahamu kabla hatujaendelea na somo letu la market structure. So vitu vyenyewe ni tunasema kuna vitu ambavyo vinaitwa support and resistance. Support and resistance. Resistance. Sasa support and resistance tunasema hizi ni price level. Yaani kwa ujumla tunasema hizi ni price level. Yaani kwenye ile chart yako ukiwa unaangalia kuna yani inakuwa iko kwa mfumo kama huu. Yaani inakuwa ni price level fulani. Kwa mfano hapa na hapa hivi. Sasa hii ya juu tunasemaga inakuwa ni resistance. Na ni resistance ambayo huku juu tunasemaga sellers au wauzaji ndio wanakuwepo kwenye hiyo level seller. Wanakuwepo seller, lakini kwenye hii level ya chini wanakuwepo ni buyers. Hii level ya chini ambayo tunasema ni support, hii level wanakuwepo wale buyers au wanunuaji. Sasa namna inavyokuwa maana yake ikiwa hivyo, nikisema hii resistance, hii resistance, hii support, maana yake soko lilikuwa linatembea ni labda soko limekuja likifika kwenye haya maeneo lazima kama ni valid resistance, kama ni valid resistance ikifika kwenye haya maeneo ni lazima wauzaji wa react. Wakifika tu kwenye haya maeneo lazima wauzaji wa react. Na hivyo hivyo likifika kwenye haya maeneo ya support ni lazima wanunuaji wa react. Ni lazima wanunuaji wa react. Hivyo hivyo. So ndio namna ambavyo hii support and resistance inafanya kazi. So nataka nikuelezee maana na kwa nini ikifika kwenye hayo maeneo kunakuwa kuna hizo reactions na vitu kama hivyo. Sasa tuanze na moja moja. Unaposema support, support ni nini? Support ni nini? Sasa unaposema support tunasema hii ni price level. Ni price level ambayo ni price level where the market tend to stop falling and bounce up. Kwamba ni ile level ya bei fulani ambayo inakuwa inaonekana kwenye hayo masoko yetu, ambapo bei ikifikia kwenye hayo maeneo ita stop au itasimama kuendelea kushuka zaidi. Sasa ni sababu ipi ambayo inapelekea bei ikifika kwenye hayo maeneo isimame kushuka zaidi? Ni kwa sababu kwenye hayo maeneo tunasema kunakuwa kuna wauzaji. Kunakuwa kuna wauzaji. Sasa kwa nini kunakuwa kuna wauzaji? Kwa sababu wauzaji wanaamini ya kwamba hayo maeneo yanakuwa na cheap price au fair price. So wanaweza kuingia na kununua hizo crypto zao au coin zao kwa bei ya chini, then wakapandisha soko juu, then ikifikia price ya juu tena wakauza hizo asset zao na kuwa wametengeneza faida. So mfano ni kama kimfano labda Bitcoin kimfano labda Bitcoin imeshuka mpaka dola labda 60,000 and then bounce back up to several times, labda mpaka kufikia hiyo. So kimfano labda nimekutolea mfano, kimfano labda nimesema ndio support inakuwa level fulani hivi ya chini. So kitokea labda price ya bei fulani imefika kwenye haya maeneo. So ikifika kwenye haya maeneo, kwa sababu kunakuwa kuna buyers na kunakuwa kuna buyers au wanunuaji, so price ita react na kuanza kupush kwenda juu. So haya ni maeneo ya msingi sana kuweza kuyafahamu, kwa sababu ni maeneo ambayo yanatoa fursa ya kuweza kununua. So ikifikia kwenye hizi level, manake kutokana na zile confirmations candle ambazo zitatengenezwa kwenye haya mazingira. Kwa mfano ikifikia kwenye haya mazingira labda ikatengenezwa bullish engulfing, ita confirm kwamba okay, at that time tayari wauzaji au wanunuaji tayari wameshaingia soko. Lakini hivyo hivyo unaweza ukaingia labda kwa kupata ile tunasema bullish pin bar kwenye maeneo kisha ikitengenezwa bullish pin bar ile ambayo tunasema iko hivi, na ikitengenezwa kwenye maeneo unajua okay, at that time tayari wanunuaji tayari wameshaingia sokoni, au ukatumia factors zingine zingine, kwa mfano kama indicator ambazo tutafundishwa kwenye masomo ya mbele huko, na labda vitu kama kitu kama I'm not mistaken kama morning star pattern. Hivyo vikitokea kwenye maeneo, maana yake unajua tayari wauzaji wamesha wanunuaji tayari wamesha take control of the market. So kama soko lilikuwa linashuka, maana yake hiyo inaonyesha ni dalili ya kwamba soko litafanya reverse au litageuka na kwenda kwenye uelekeo mwingine. So hicho ni kitu cha msingi cha kuweza kufahamu. So usiweze kuitumia tu support as support alone. So as that kwamba tu umejua kwamba okay, at that time labda soko limefika hapo, then hivyo. Hivyo. Sasa utajuaje kama ni support au resistance? Kutokana na reactions ambazo ikifikia kwenye hiyo level, hizo wanunuaji au wauzaji wataonesha hizo reaction zao. Kwa mfano kama hapa kwenye support, maana yake tunategemea action za wanunuaji zionekane. Kwa mfano hapa nikisema nikuoneshe mfano kwenye chart. Mfano hapa kwenye chart, lili chart. Mfano hapa nikuoneshe mfano kwenye real chart. Mfano hapa nikuoneshe kwenye hii lili chart, maeneo ambayo ni support. Maeneo ambayo ni support. Kwa haraka haraka sana, maeneo ambayo ni support. Kwa haraka haraka sana. Kwa haraka haraka sana. Kwa haraka haraka sana. Kimfano mimi naweza nikatumia hii hapa, hii ilikuwa ni support. Hii hapa hivi ilikuwa ni support. Okay, I'm not mistaken. Hii line hapa. Manake price ikifikia kwenye hayo maeneo unaona kabisa ilikuwa ina respect hilo eneo. Then ikifika hapo ina bounce up back, ina bounce up back, ina bounce up back, ina bounce up back, ina bounce up back. Lakini pia kuna hili eneo ilikuwa ni support, lakini pia kuna hili eneo ilikuwa ni support. So ni maeneo ambayo price kama ilikuwa inashuka chini, ikifika kwenye hayo maeneo price itafanya reversal, ita bounce up kwenda juu. So kitu cha msingi baada ya ili kujua kwamba hizi ni valid au sio valid, na utaendeleaje kutrade kwenye hii support. Maana yake tunasema kwamba kimfano labda kama kutakuwa kuna hivi line sawa, imetengenezwa labda hii ndio ya support. Then soko likaja kwa mara ya kwanza likagusa, hiyo tunasema ni valid. Likarudi tena kwa mara ya pili likagusa, hiyo bado ni valid. Ikigusa kwa mara ya tatu inaanza kupungua ile valid. So hadi kwa mara ya tatu unaweza ukaiterms kama valid, lakini kunakuwa kuna hatihati kubwa. Ikija ikagusa kwa mara ya nne inaweza isirespect tena. Hii zone inaweza ikawa breaked au ikavunjwa. So ni vitu vya msingi sana. Kwa hiyo mara ya kwanza kishatengenezwa, huu sio muda sahihi wa kuingia sokoni kwa hapa hii. Subiria ikienda mpaka huko, ikirudi tena kwenye haya maeneo tena. At that time ukipata confirmations candle ambazo tunasema ni either doji, pin bar ambayo ni bullish au engulfing, bullish engulfing hivyo. Zikitokea hapa then ingia sokoni buy. Then subiria kwa mara ya pili tena ikirudi tena hapa ichukue. So kwa mara ya tatu kunakuwa kuna hatihati kubwa inaweza ikafika hapa ikavunja hii zone. So hii inakuwa valid ikiwa imeguswa tu kwa mara ya tatu tu support. Na hivyo hivyo nitakufundisha kwenye resistance, ndio hivyo hivyo. So kwa mfano kama hapo ukiangalia kwenye hii, ukiangalia kwenye hii hapa hii, hichi kitu hapa, ukiangalia kwenye hichi kitu hapa hivi, unaona imegusa several times, then baada ya hapo ime undergo breakout hivi, unaona ikaendelea kushuka chini. So hapa tunasema zinakuwa zina valid baada ya kuguswa, kwa maana kuna miguso kadhaa ikishatokea tayari unajua kabisa at any time inaweza ikafanya breakout. Sasa tutafundishana namna gani ambao unaweza uka trade tena ikifanya breakout, utasubiria tena ifanye irudi juu, ambapo tayari ikishavunjwa support itakufundisha hapo chini. Support ikishavunjwa, price ikirudi juu kwenye ile zone ambayo au ile level ambayo mwanzoni ilikuwa ni support, inakuwa yenyewe ile zone itabadilika kuwa resistance na sio tena support, kwa sababu itakuwa ni zone ambayo ni level ambayo inapatikana juu, sio chini tena. Hiyo ni baada tu ya price kuvunja hiyo zone ambayo hiyo level ya price ambayo mwanzoni ilikuwa ni support. Ikishavunjwa hiyo level ambayo mwanzoni ilikuwa ni support, price ikirudi kwenye yale maeneo, hiyo zone hiyo level itakuwa ni nini? Itakuwa ni resistance. So nahisi kwa mfano hapo mtakuwa mmenipata. Sasa kitu kingine tunasema ni resistance. Resistance. Sasa resistance ni vile vile ni price level tunasema ni price level ambayo bei ikifikiwa kwenye hayo maeneo ina stop kuendelea kwenda juu zaidi. Tunasema ni price level where the market tend to stop rising and pull back down. So kama soko lilikuwa linaenda juu, maana yake ikifika kwenye ile level ya price, soko litasimama, lita stop kuendelea kupanda juu na baadaye litaanza kushuka chini. Na baadaye litaanza kushuka chini. So sababu ni ipi? Sababu ni kwa sababu at this level sell appear because they think the price too high. So wanaamini kwamba price kwenye hiyo level kwamba imeshakuwa ni kubwa. Imeshakuwa ni kubwa, so wanataka wachukue faida zao. So ili kuchukua faida zao, maana wanachokifanya ni kuuza. Sasa resistance inakuwa ni level fulani ambayo yenyewe inapatikana juu. So kama price imepanda hadi mpaka juu, ikifika kwenye maeneo ambayo ni resistance, ita stop kuendelea kupanda juu zaidi. Baada ya hapo watu wataanza kuuza asset zao na kusababisha price kwenda chini. So mfano naweza nikakupa tu ule ule mfano kwenye chart naweza nikakuonyesha ule ule ambao nimekuonyesha mwanzoni. Mfano kama hapa, mfano kama hapa hivi, mfano kama hapa, mfano kama hapa, mfano kama hapa. Naweza kukuonyesha tu kama hapa labda ambao niliuchora hapa hivi. So hii nasema hii ndo kama resistance yenyewe. Manake price ilipokuwa labda inapanda ikifika hapo juu inashuka chini. Ikifika tu hapo juu kwenye hiyo level inashuka chini. Ikifika tena kwenye hiyo level inashuka chini. Ikifika tena kwenye hiyo level inashuka chini. So huo ndo mfano wa resistance, kwa sababu at that kwenye hiyo price watu wanaamini kwamba okay, at that time ni muda ambao tunaamini kama bei imefika juu zaidi, wanaamua kuuza hizo asset zao na kupelekea bei kuweza kushuka chini kidogo kama unavyoona hapo. Sasa mimi huu ni just tu ni mfano, lakini kuna mifano mingine ambayo wewe mwenyewe utaenda kuitafuta huko. Ukiona price labda imefika bei fulani ya juu, ukaona okay, at that time baada ya kufika price ya juu watu wakaonyesha kuuza asset zao, lakini baadaye bei tena ilipofika tena pale maeneo watu na wakauza, eti watu wakauza, watu tena wakauza, kwa sababu tunachokifanya hapo kwenye market structure Tuna yani kwenye market structure maana yake tunaangalia namna soko lilivyofanya zamani na soko lilivyofanya zamani. Sasa soko lilivyofanya zamani maana yake hayo maeneo kazi kama tulivyofundishana kwenye mambo ya technical analysis, tunaangalia kwamba bei ilifanya zamani, bei baada ya kufika kwenye hayo maeneo nini ilifanya, lakini kipindi kilichopita, then baada ya kufika kwa hichi kipindi cha sasa hivi imefanya kitu gani? So kwa mfano kama hapa kwenye hizi zinavyokuwa kwenye hizi resistance, kwa mfano kama bei ilifika hapa mwanzoni then ikashuka, Ikifika tena hapa hivi tunategemea kutokana na historia ambayo iliachaga hapa kwamba bana bei ikifika kwenye maeneo kwa sababu ni resistance, watu watauza, watu watareact kuuza asset zao. Tunategemea ikifika hapa ni lazima ifanye hivyo, yaani lazima ifanye hivyo. So itakuwa valid mara hii itakuwa ni valid baada ya miguso mitatu. Maana yake miguso wa nne na kuendelea inakuwa ni invalid, maana yake kunakuwa kuna hatihati bei ikifika kwenye hayo maeneo kuweza kuvunja na kuendelea kwenda juu. So na lazima uwe makini sana sana sana. Kwa mguso wa kwanza unaweza ukauacha, then ukasubiria mguso wa pili. Mguso wa pili hapo ukaingia sokoni, ukasubiria na mguso wa tatu ukaingia sokoni. Lakini huu mguso wa nne hapa hivi ambao utakuja kufanywa hapa hivi, unaweza ukaachana nao kwa sababu kuna hatihati kubwa ya price kuweza kufanya breakout na kuendelea kwenda juu. So hivyo ndio vitu vya msingi vya kuzingatia kwenye support and resistance. Sasa kuna namna ambavyo unaweza hizi support zinakuwa itakuwa resistance, lakini resistance itakuwa ni support. Sasa namna inavyokuwa inakuwa ni hivi. Namna inavyokuwa inakuwa ni hivi. Nimekwambia kuna namna ambavyo support inaweza kaa resistance, lakini resistance inaweza kaa support. So kwa mfano let's say hapa una hizi line, maana yake una resistance lakini pia una support. Sasa ikitokea price imekuja pap, ikarudi tena hapa hivi, lakini baadaye ikarudi hivi ikavunja hii resistance. Sasa ikivunjwa hii resistance, price ikirudi hapa chini, hii haitakuwa tena resistance, itakuwa ni support. Ikirudi hapa chini na ika appreciate kwenda juu, manake hii itakuwa ni nini? Ni support tena na sio resistance. So hiyo ndio vitu vya kunote. Ikitokea resistance imekuwa break, price ikirudi tena kwenye hayo maeneo na ikafanya reactions, wanunuaji wakafanya actions ya kununua kwenye eneo ambalo zamani lilikuwa ni resistance, baada ya price kulivunja, manake itakuwa ni nini? Itakuwa ni support. Itakuwa ni support. Lakini hivyo hivyo ikitokea kwamba ni resistance, kwa mfano kama ni support hivi, then price ikafanya vitu kama hii hapa, ikatokea support imekuwa breaked, imevunjwa, hii support level imevunjwa, manake price ikirudi kwenye haya maeneo ambayo zamani ilikuwa ni support, ikafanya reaction, ikirudi kwenye haya maeneo then ikafanya reactions ya kurudi chini, manake tayari hili eneo sio support tena, itakuwa ni resistance. Sasa fursa iliyopo hapa ikitokea hizi zone zimekuwa breaked ni kwamba ikitokea support imevunjwa kuwa resistance, maana yake wewe ni cha kucheza nacho, maana yake ni fursa. Breakout strategy ni fursa. Maana yake ikitokea support imekuwa breaked, tunategemea kwamba price ikirudi kwenye yale maeneo ni lazima wauzaji wa take actions, wauze. Kwa mfano kama hapo wewe unaweza ukasubiria tu, kwa mfano kama price ikiwa inafanya kitu kama hichi, wewe subiria tu price ivunje. So price ikivunja kama hivi, target yako ni price kurudi kwenye haya maeneo. Then kisha irudi kwenye haya maeneo, wewe place order ya kusell. Place order ya kusell. Then price itarudi chini, ita appreciate. Then kwenye sehemu kama hii utachukua profit yako, then utapiga mpunga wako kama kawaida. Lakini hivyo hivyo price ikivunja maeneo ya resistance, labda ilikuwa inafanya kitu kama hichi, then baadaye ikaja ika breakout. So wewe unachokifanya ikishavunja tu, wewe subiria price irudi kwenye haya maeneo, then tia order yako ya kununua. Tia order yako ya kununua, maana yake tayari hii sio support tena, imekuwa hii sio resistance tena, imekuwa nini? Imekuwa support baada ya kuvunjwa. Kwa hivyo ni vitu vya msingi na fursa zilizopo kwenye support and resistance. Okay guys, amini kwamba mtakuwa mmenielewa na kutakia wakati mwema. Bye, asante.